Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Sawa Maalim Hassan,
Yes.
Eh, hatari kweli kweli.
tumeona ndoa hizo za kulazimishana kunakuwa na vikwazo na bila shaka kutakuwa kunatokezea matatizo tuseme baina ya mke mume au baina ya wazazi na mtoto. Kwa hiyo haya yote yanakuja kwa yule mlengwa ataathirika lazima. Kwa hiyo vipi usaliti huo unaweza nao ukachangia matatizo ya afya ya akili?
Asante sana. Usaliti unachangia kwa namna kubwa watu kupata changamoto za afya ya akili, kwa sababu tukisema changamoto ya afya ya akili, akili inatakiwa ifanye mambo ina sehemu tatu na kila sehemu inatakiwa ifanye kwa utimamu wake. Akili ina sehemu inahusiana na hisia tu. Kwa hiyo maana yake hisia zako ziwe stable, ziwe imara, usiwe na hasira sana, usiwe na huzuni sana, uwe normal. Lakini kuna eneo jingine cognitive, akili hiyo hisia, lakini maanake fikra, eneo lile linalohusiana na masuala ya fikra. Kwa hiyo kama utakuwa una tuseme kwamba umefanyiwa usaliti au kufanyiwa usaliti, akili yako inakuwa mentally alert, imetulia vizuri, fikra zako zinaenda vizuri, maamuzi yako yako sahihi, lakini hali kadhalika na tabia zako. Lakini pindipo unapopata usaliti, maeneo yote yanaathirika, hisia zako, unakuwa na hasira pengine. Ndio maana kuna watu wanapiga, wanaua, wanajidhuru, hasira zile, hufikiri nje ya box. Lakini watu wengine huzuni tu, amekaa, anakaa, anafikiria, kwa nilivyomfanyia huyu, kanifanyia hivi, tumetoka mbali, nishatua vyangu vingapi mie. Kwa hiyo anakaa na huzuni, mawazo.
Mawazo kama
Lakini wakati mwingine akili inaweza ikaathirika, ndio ile tunasema wrong decision, maamuzi mabaya. Kama kafanya hivi, watoto siwashughulikii, au nipe watoto wangu, au nifanyie hivi mimi, unaweka chuki kubwa kabisa. Au wakati mwingine ndo kama tulivyosema, una commit suicide, unajiua kabisa. Na sasa hivi kumefika mbali, watu, mtu akijua huyu anachukulia mtu wangu, wanamteka, wanachoenda kumfanyia huko wanajua wao wenyewe.
Mwenyewe.
Mitandao ya kijamii tunaona kila siku. Lakini hata tabia, mtu aliyesalitiwa unaweza ukajikuta unasema peke yako. Unaweza hasa wanawake, kapanda daladala,
wanawake.
Wanaume watu, wanaume hajaulizwa wala watu hawajui, wanaume si watu, waoneni hivyo hivyo, ataanza kushuka mambo yote.
Kwa hiyo lile linakuja linamtoka muda wote
Maalim Hassan, kwa nini wanawake wanasema sana?
Sasa si kwa sababu naturally emotional, mwanamke unapompa tukio lolote, hadithi yoyote ile, bana kimetokezea hivi, imekuwa hivi, kafanya Asha hivi, maanake ha speculate akili yake, atafikiria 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 bila kufanya hata, lakini hiyo ni maumbile.
Unamuumiza sana.
Lakini kuna daraja, wako very emotional walozidi zaidi, wako ambao wako kati na kati, ambao na wanaume baadhi wako hivyo hivyo, itategemea na makuzi yao. Kwa hiyo kwa ufupi, swala zima ile usaliti linaweza kuleta changamoto, hata wasiwasi. Mtu anaweza akagundua jambo siku moja tu kwa mkewe au mumewe, akaishi na hofu maisha yote, au wengine wakaluzi hata self esteem, kujithamini. Pengine alikuwa anavaa vizuri, anaona nilikuwa namtilia udi, namvalia, namfanyia hivi, kanifanyia hivi, lo po ataniona kama nitatia wanja. Kwa hiyo hii maana yake kupoteza self esteem, kwa sababu usafi ni afya yako wewe. Lakini hajipambi kwa kuhisi kumkomoa yule, lakini ni athari kwa kweli.
Kwa hiyo atakuwa hajipambi tena, hakogi vizuri.
Lakini afya ya akili inaweza ikatereka hata kwa anxiety disorder. Anxiety disorder maana yake ni kuwa na hofu ile isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa hawana wivu mkubwa wa inda, lakini baada ya kugundua, ndo wakati mwingine wanaume tunawalaumu wanawake, hei, sikupe kura simu, lakini tizama huko mwanzo alikuwa nayo tabia hiyo, pengine siku moja tu akaona mambo, kwa hiyo toka siku hiyo akawa na wasiwasi.
Sawa.
Sasa wasiwasi ule unapita, mwisho unakuwa ni maradhi. Na changamoto moja kubwa kabisa kuliko zote ambazo inaweza ikapelekea kutokana na afya hii ya akili, ndo yale tuliyosema, watu kuamua kuachana kabisa na masuala ya mahusiano. Mtu pengine kaachwa mara hii, watakuja waume milioni 200, mi sitaki kuolewa. Na kuna wengine wakawachukia wanaume katika maisha yao yote, na wengine wakawachukia wanawake katika maisha yao yote.
Ile ni hatari inakuwa.
Sasa ile ni trauma. Kakufanyia mmoja, anafanya ile law of generalization, maana kama ni jambo ambalo wamefanya watu wote.
Wote.
Yes.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.